Uliye mbali na uliye karibu, chukua Biblia yako, twende kwenye neno la uzima. Isaya 29, tasoma mstari wa 15 na wa 16, kisha tasoma Matendo ya Mitume. Isaya sura ya 29 mstari wa 15 anasema, ole wao wanaojitahidi kumficha Bwana mashauri yao, na matendo yao yamo gizani, nao husema, ni nani atuonaye? Nani atujuae? 16, ninyi mnapindua mambo. Je, mfinyanzi ahesabiwe kuwa kama udongo? Kitu kilichofinyangwa kimnene yeye aliyekifinyanga, hakunifinyanga huyu? Au kitu kilichoumbwa kimnene yeye aliyekiumba, yeye hana ufahamu? Twende Matendo ya Mitume. Uliye na Biblia, fungua Matendo ya Mitume 26 mstari ule wa 18 mpaka ule mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, uwafumbue macho yao na kuwageuza, waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na ulisi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. 19. Kwa hiyo, e Mfalme Agripa, sikuyaasi yale maono ya mbinguni, bali kwanza niliwahubiri wale wa Dameski na Yerusalemu na katika nchi yote ya Uyahudi na watu wa mataifa, kwamba watubu na kumwelekea Mungu, wakiyatenda matendo yanayopatana na kutubu kwao. Haleluya, haleluya. Uliyeumbwa na Mungu utoke kwenye nguvu za shetani na kumwelekea Mungu. Nikiuliza hapo umeumbwa na nani, unaelewa? Umeumbwa na Mungu. Kiwa umeumbwa na Mungu, pumzi uliyo nayo ni ya Mungu. Nimesema hapa hakuna anayeishi kwa matakwa yake mwenyewe. Ndani yake tunaishi, tunakwenda, tunapumua wote wanadamu chini ya jua. Tunatoa hewa chafu na kuvuta safi magala nayo Baba Muumbaji. Ikiwa umeumbwa na Mungu, anachotaka Mungu kwako, tubu kutoka kwenye nguvu za shetani ili umwelekee nani? Mungu. Hiki ndio Mungu anahitaji aseme nawe jioni ya leo, na amekusudia kukuelekeza hicho kinachokuendesha ni nguvu za shetani. Na tukisema nguvu, maana ni kitu ambacho kina nguvu kukuendesha tusivyotaka, si ndio hivyo? Kuna watu wengine wanaitwa mabouncer au wale wacheza mieleka wanavyopigana eti mwenye nguvu anaonekana pale anapomshinda hili na nguvu, na akiwa yule mwenye nguvu amemshinda huyu hana kujibu lolote. Kwa nguvu ni kitu kinachomwezesha mtu kumpeleka kinavyotaka, na nguvu za shetani ndani ya nafsi za wanadamu zinawaendesha kufanya mambo yake shetani, apende asipende mwanadamu, maana ni nguvu. Iko pendo la Mungu muumbaji leo, kikubali moyoni kwamba naam, nimeumbwa na Mungu, sharti nguvu za shetani zitoke ndani yangu, nimwelekee Mungu katika roho. Ni maamuzi moyoni, na lazima amue wewe, na neema ya kutoka kwenye nguvu za shetani imefunuliwa. Maana yu hai aliye hai milele, aliyeacha enzi na mbingu ili amtoe mwanadamu kwenye nguvu za shetani, mwanadamu amwelekee Muumbaji katika roho na kweli, kutenda na kuenenda sawa na mapenzi ya Baba wa roho. Neema hii imefunuliwa, maana Yesu yu hai. Wewe mwenyewe lazima uamue kukubali. Watu wengi anakuwepo hata kanisani anasali, baada anaendeshwa na nguvu za shetani, yeye mwenyewe hajakubali.
Hajakubali kutoka kwenye nguvu za shetani, kwamba rohoni amwelekee Mungu katika roho aliyemuumba, amegoma. Kielekezwa na Yesu anagoma maelekezo, utatoka kweli? Yukaria leo aliacha enzi na mbingu ili mwanadamu aokolewe kutoka kwenye nguvu za shetani. Mwanadamu uko wapi? Mwelekee Muumbaji jioni ya leo, mwelekee Baba wa roho, toka kwenye nguvu za shetani leo. Wala usijivunie chochote mwanadamu. Tumefinyangwa, tumeumbwa, hujajiumba. Mungu anashangaa mbinguni kwamba kitu nilichokifinyanga.